السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول الله تعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم. نحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hatuna budi ndugu zangu, kama ada yetu kuambizana ya kwamba tusisahau sifa kubwa miongoni mwa sifa ambazo wafaa kujipamba nazo Muislamu katika maisha yake, nayo ni sifa ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambayo kwamba amemneemesha. Lazima tuambiane haya kila wakati, kwa sababu tuna haja sisi Waislamu kibinadamu kupata mazuri katika maisha yetu. Na ili tupate mazuri katika maisha yetu, ndugu zangu, ni lazima tuwe na sifa ya kumshukuru Mola. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu ndio tupata ziada ya mazuri katika maisha yetu, na tukikosa kushukuru tutakufuru, na tukikufuru basi adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana na hatuiwezi. Kwa hiyo tusikae tukasahau zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Wanadamu hufikiria alichokikosa akaona amekoseshwa, hafikiria alichopewa akaona ameneemeshwa. Lau atakaa ajifikirie kile alichopewa, atakuta ya kwamba kuna wenzake wengi wanavyovitamani alivyopewa yeye, lakini kwa masikitiko ni kwamba alichokipewa mwanadamu hakaye akakifikiria na kukithamini. Siku atakapokikosa kile alichokuwa nacho ndiyo hutamani kimrudie, na mara nyingine ikawa haiwezekani kije. Yule akasema, ya laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima fa'ala almashib, natamani ubarobaro uregee siku moja, sababu ubarobaro ni neema, tena neema kubwa sana katika maisha. Utaneemeshwa ni neema ya ubarobaro. Neema hii ni ndugu zangu ya ubarobaro, utakuja kutamani uipate tena katika maisha yako na hutoipata, sababu hata ukatamani hutorudi tena katika utoto. Ndugu zangu, hili tusilisahau kama namna tunavyoambizana kila wakati na kila katika mazungumzo yetu na hotuba zetu. Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu pia afaa kuyatafuta kwa kila namna Ni kutafuta mwisho mwema katika maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiomba hasa katika dua zake zikipokelewa ya kwamba akisema, Allahumma inni as'aluka husna al-khatimati inda al-maut, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mwisho mwema wakati wa kifo. Sababu mwanadamu aweza akafanya mengi mwanzo wa maisha yake, mengi sana aweza kuyafanya, lakini mwisho wa kwisha, ile pepesi yake ya mwisho kuondoka ulimwenguni, hapo ndipo ambapo kwamba pataangaliwa zaidi. Katika maneno tukiambiwa ya kwamba al-ibratu bil khawatim wa innamal a'malu bil khawatim, siku zote matendo na mazingatio ya mambo ni mwisho. Waweza ukaanza vizuri lakini ukamaliza vibaya. Sasa hapo mwisho, hapo pa kumalizia, ndipo ambapo kwamba pafaa kila mmoja apazingatie na kufikiria ni jinsi gani mimi nitafanya ili niupate mwisho mwema katika maisha yangu. Wako wengi ambao wamefanya mengi tu, akaasi, afanya maasi yawe, lakini Mwenyezi Mungu akamfunika na mfiniko wa mwisho mwema, maisha yake yakaisha katika hali nzuri. Na kuna watu huwa wema we mwanzo, lakini akakosa mwavuli wa mwisho mwema, akaishia kubaya. Sasa ndugu zangu, tujaribu tuwezavyo, lakini tuhakikishe ya kwamba maisha yetu yaishie katika hali salama, hali nzuri. Itasikitisha ikiwa utaswali, utafunga, utafanya mema, kisha ukafia guest house na hawara, au ukafia guest house mwanamke, tena umeolewa labda na mwanamume wa haramu kule nje, ukafe naye, ukafie kule, uje utolewe maiti yako mzega mzega mpaka kwenu, umekufa katika kitendo cha haramu. Wal iyadhu billahi, Mola tu tuhifadhi na tustiri. Lakini ni kheri kubwa ikiwa mwanadamu atateleza, kadri atakapoteleza atafanya makosa, lakini siku zake za mwisho za maisha yake akawa atamalizikia kwema, atamalizikia mahali pazuri. Yule Barsisa aliyefanya ibada miaka 40, ibada zake ziliharibika kwa sababu alikwenda kumsujudia Ibilisi mwisho wa maisha yake. Kwa kumsujudia Ibilisi, ibada zake zote za miaka 40 hazikupata thamani. Na yule msherati mwanamke kahaba aliokuwa akiuza mwili wake alipata thamani na akapata mema na akapata mwisho mzuri, kwa sababu tu wakati yotolewa roho amepatikaniwa yuampa mbwa maji kumuondolea kiu yake. Sasa tujaribuni sana, lakini tuhakikishe tutaupata mwisho mwema katika maisha yetu. Na ziko ndia kadhaa za kumfikisha mwanadamu akaupata mwisho mwema. Tuliwahi kuzungumza katika hotuba zetu sababu za mtu kuupata mwisho mwema. Leo tutataka tuyazungumze mazingira ambayo endapo utapatikaniwa katika mazingira hayo kipindi watolewa roho yako, basi wewe umepata mwisho mwema. Pia mbali na mwisho mwema, moja kwa moja peponi. Yapo mazingira ukipatikaniwa nayo wakati watolewa roho, basi mazingira hayo yatakutosheleza wewe kwenda peponi moja kwa moja. Sema mazingira ya kwanza au sehemu ya kwanza ambayo ukipatikaniwa na mauti katika sehemu hiyo, utakwenda peponi na utaingia peponi moja kwa moja na utakuwa umeupata mwisho mwema. Sehemu ya kwanza au mazingira ya kwanza, intidharu sala, kukaa mwanadamu kuisubiri swala. Kule kutoka kwako nyumbani, umeshika udhu wako, umetawadha, ukaja na ukaisubiri sala baada ya adhana au kabla ya kuadhiniwa. Umekaa msikitini, lengo lako kuu ni kuja kusubiri kukimiwe Kuswaliwe uswali. Lau maisha yako yatamalizikia katika wakati huo na mazingira hayo, basi wewe ni moja kwa moja peponi. Tuko wapi sisi na sifa hini? Tuko wapi sisi na mazingira haya? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema katika hadithi hii ikipokewa katika Sunan ya Ibn Majah, an Abdullah ibn Amr qala, asema sallaina ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulisali pamoja na Mtume almaghriba, sala ya maghrib. Farajaa man rajaa wa aqaba man aqaba, aliyeregea baada ya swala aliregea, na aliyekaa akisubiri ishai amekaa yusubiri ishai. Hadithi ndefu, maelezo marefu, tuambiwe Mtume alikuja mbio baada ya kuwa ametoka, akaja mbio kuwapata waliokaa msikitini waisubiri swala ya ishai baada ya kumaliza swala ya magharibi. Asema Mtume alipokuja akawaambia, abashiru, pateni bishara njema, hadha rabbukum qad fataha baba min abwabi sama, Mwenyezi Mungu amefungua mlango katika milango ya mbinguni, na ni pepo hiyo. Yubahi bikumul malaika, malaika Mwenyezi Mungu ajifakhiri mbele zao. Yaqulu, Mwenyezi Mungu yosema kuwaambia malaika wake, undhuru ila ibadi, waangalieni wale waja wangu, qad qadaw farida, washaimaliza faradhi ya magharibi kuiswali na kuitekeleza. Wa hum yantadhiruna ukhra, na wamekaa wasubiri faradhi nyingine ya isha. Mwenyezi Mungu ajifakhiri mbele ya malaika kwamba kuna waja wake wamemaliza sala na wakakaa wakisubiri sala nyingine. Kule kukaa kusubiri swala ni katika mazingira mazuri ambayo lau wakati ule ndio utakuwa ndio pepesi yako ya mwisho, basi itakuwa ni katika pepesi njema ambazo zitakufanya wewe kwenda peponi moja kwa moja. Angalia Ibn Majah huyo huyo katika sunani yake apokea hadithi an Abi Sa'id al-Khudri, kumpokea Abu Sa'id annahu sami'a Rasulallah, kwamba huyu Abu Sa'id alimsikia Mtumi yaqulu, akisema, ala adullukum ala ma yukaffiru Allahu bihi al-khataya, nisiwaambieni na kuwajulisheni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo husamehe makosa, huyafuta makosa, wayazidu bihi fil hasanat, na huzidisha kwa mambo hayo katika mema. Qalu, wakasema sahaba, bala ya Rasulullah, kwani twambie. Mtume akamwambia isbaghul wudu, kwanza kabisa kueneza udhu. Kikaa katika maisha yako hakikisha wadumu na udhu. Jiwekee tu kipimo ya kwamba mimi udhu wangu wa magharibi nitaswalia nao isha. Ukitoka hapo ni muda mdogo, njoo katika muda wa asr, sema udhu wangu wa alasiri nitaswalia nao magharibi. Ukitoka muda huo changanya kutoka asri mpaka isha uswali na udhu mmoja. Ukitoka hapo ndo tena adhuhuri, sema adhuhuri huu udhu wangu wa adhuhuri nitaswali nao asri. Na utajipelekea mpaka utakuja kuona ya kwamba waweza ukaswali na udhu alfajiri swala yako ya isha. Wa illa labda uwe mgonjwa na tumbo la kusumbua, lakini umzima huna neno. Wako watu kadha wa kadha ambao kwamba wameswali na udhu wao wa ishai swala zao za alfajiri. Ametawadha ishai na udhu ule aliyoushika wakati wa ishai ndio ule ule alokwenda kuswalia nao fajiri yake. Alikuwa katika ibada akimdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, akisali mpaka akapatikaniwa na wakati wa fajri, akatekeleza swala yake bila ya kushika tena udhu, au akafanya labda tajdidul wudhu, akatawadha upya, lakini alikuwa udhu hapo nao. Sasa isbaghul wudhu, kueneza udhu ni katika mambo ambayo kwamba ya kufanya mwanadamu ukasamehewa makosa, ukanyanyuliwa daraja. Asema wa kathratul khuta ila almasajid, na wingi wa kutembea kuelekea misikitini. Hata kama kwenu ni mbali, hebu zunguka Upate hatua nyingi za kuja msikitini. Zile hatua tu tayari zina thawabu zake kabla ya kuja kuingia katika ibada ya kusali. Kathratul khuta ila almasjid, ule wingi wa hatua za kuelekea katika ibada ya sala ni katika mambo ambayo kwamba yamnyanyua mtu daraja yake, yamsamehea makosa, yamfutia makosa yake. Sasa hata kama kwenu ni karibu, tafuta ndia angalau ya mbali, angalau zile hatua ziwe nyingi, ili thawabu zako ziongezeke, daraja zako ziwe nyingi, makosa ya kufutwa yafutwe mengi kwa zile hatua ambazo kwamba utazipiga kuelekea msikitini. Kisha akasema wantidharu salati ba'da salati, kuingoja sala baada ya sala ni katika mambo ambayo kwamba yampa mtu daraja, mbali na kumpa mtu daraja, yamfutia makosa yake. Tuko wapi sisi ndugu zangu na sifa kama hizi katika maisha yetu? Tuko wapi sisi ndugu zangu tujipambe na haya ili maisha yetu siku yaisha tupatikaniwe katika mazingira mazuri, ili tuzipate daraja na mema ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Kwa hiyo mazingira ya kwanza ndugu zangu ni mazingira ya mtu kuisubiri sala baada ya sala. Mazingira haya lau utatolewa roho katika mazingira hayo, basi wewe ni moja kwa moja peponi. Yaani umepatikaniwa wewe waingoja sala. Israeli amekuja kutoa roho yako, lakini ankupata huko msikitini waisubiri sala. Masikitiko ni kwamba sisi tupatikane mabandani twasubiri game nyingine baada ya game nyingine kuisha. Mpira umeisha, nikitoka nitaikosa hii nafasi, na mimi nitaka niwe mbele mbele. Kwa hiyo ili nipate nafasi ya kuwa mbele mbele hapa, siondoki, nasubiri mpira mwingine usinikose. Sasa ikiwa kungoja swala baada ya swala kwampa mtu daraja, jiulize wewe na ujijibu, je, kungoja mpira baada ya mpira kuisha kuongeza nini katika maisha yako? La ya kidunia, la ya kiakhera. Hii ni sehemu ya kwanza au mazingira ya kwanza. Mazingira ya pili ambayo mtu akipatikaniwa wakati wa kutolewa roho kwake ataingia peponi na atakuwa ameupata mwisho mwema, istima'ul ilm, kukaa mtu akawa yuasikiza elimu, asikiza darasa, asikiza mauidha, asikiza khutba. Ukipatikaniwa katika hali kama hiyo na ukatolewa roho yako huku asikiza khutba, huku asikiza darasa, huku asikiza fiqihi, darasa laendelea, au wasikiza masomo yoyote ambayo kwamba ya kujenga dini yako, basi mazingira hayo ya kufanya wewe ukaipata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, asema majtamaa qaumun, Mtume asema katika hadithi, hawajakaa watu, hawajakusanyikana watu, fi baitin min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitab Allah, wamekaa pale katika nyumba za Mwenyezi Mungu wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wanasomeshana kitabu hicho. Mmekaa mwasoma Qur'ani au mmekaa mwasomeshana Qur'ani au mwakaa mwasoma ilmu ya kuitambua Qur'ani kwa mfano wake na kwa yanayolingana, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu mwakishughulikia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtume asema illa nazalat alayhimus sakina, katika mazingira hayo Mwenyezi Mungu huwateremshia amani, huwateremshia utulivu. Hakuna anayekuja kumwambia mtu hapa nyamaza, lakini kwa kuwa twaambiana mazuri, twakumbushana mema, ule utulivu wapatikaniwa bila ya kuhimizana. Wa ghashiyatuhumur rahma, sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala huja likawafunika watu hao wenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wahafathumul malaika, malaika huja wakawafunika na mbawa zao. Wadhakarahumullahu fi man indahu, kisha Mwenyezi Mungu hukaa na malaika akaanza kuwataja wale wanaosoma Qur'ani ndani ya msikiti, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, akawataja mbele malaika, mtu fulani sehemu fulani, Amekaa au wamekaa watu fulani sehemu fulani, hawana wafanyalo zaidi ya kusoma Qur'ani au kufundishana Qur'ani. Mtume aliomba dua akasema, Allahumma arham khulafai, ewe Mwenyezi Mungu wasikitikie makhalifa wangu watakaokuja baada yangu, watakaonifuata. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema, man khulafauka ya Rasulullah, ni kina nani au makhalifa wako watakaokufuata wewe? Asema alladhina yatuna min ba'di yarwuna ahadithi, wale watakaokuja baada yangu wakapokea hadithi zangu. Manake wamekaa wakaambiwa kuna hadithi hii, Mtume amesema kadha, Mtume amesema hivi, Mtume amesema hivi, ni hadithi za Mtume tusomeana. Sasa hao Mtume asema ni khulafai, hao ni viongozi wamenifuata mimi. Manake wamekaa wafundishana hadithi zangu, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imamu Malik, imamu Dari al-Hijra, tuambiwa alikuwa akikaa katika durusi zake huja katika hali tofauti tofauti, lakini siku akija katika darsa ya hadithi, aja kufundisha hadithi, tuambie Imam Malik alikuwa kwanza yadhau tajan ala rasihi, hukaa akaika taji, akavaa taji kubwa sana katika kichwa chake. Kisha katika ile sehemu yote yadhau al-bukhur, akaeka zile nyudi kukanukia vizuri, huja amevaa vizuri, amevaa juba kubwa sana. Kisha akifika pale, kabla ya kufundisha hadithi, huwaambia wanafunzi wake, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Tusomeshana mazungumzo yake yatakayosikika hapa yawe ni yake, zisiwe ni sauti za watoto wengine ama za watu wengine. Hata siku moja katika tarehe tuambiwe Imam Malik alifundisha darasa la hadithi, kisha akaonekana uso wake umekuwa mwekundu ghafla ghafla, akaanguka akazimia. Wanafunzi wakaja mbio wakamtoa nguo Imam Malik, wakimwangalia maungoni ameumwa na nge mara 6 au mara 8 katika maungo yake. Wanafunzi wakamuuliza, si ungetuambia angalau tukakupa first aid mapema? Akasema sikutaka kukata mazungumzo ya Mtume na hadithi zake kwa sababu ya mnyama huyu mdogo. Yaani kiasi gani watu walizitambua hizi nafasi za kuzipatiliza, kufundishana mema, kufundishana mazuri, thamani ya hadithi ya Mtume, thamani ya maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna watu walivyoyatambua na nafasi zile wakitamani, ya Rabbi, katika hali hii maisha yangu yakikatikia hapa niipate pepo yako mbele yako. Tunazipatiliza hizi nafasi na sisi. Kiweka darasa hapa ukipata watu sana ni wawili, ni mmoja, ni wewe na mwalimu mwenzako, ni wewe na rafiki yako basi. Lakini kila mmoja ugatuzi ni mwanachuoni, hata kusikia darasa. Kila mmoja yuazipata. Kila mmoja ni msomi. Manake tusemeje? Ikiwa mtu haendi kusikiza, haendi kusoma, sina maana ni msomi. Jamani, kuna klasi hapa ndo tusomeshaneni, mtanisomesha au nitawasomesha au tutasomeshana, whichever way. Watu hawakuja, maana yake nini? Ah, anachokisomesha yule bwana mimi nishakisoma kitambo, ndio maana yake. Sasa ndugu zangu, hizi nafasi mbali na mtu kuja kusoma, lakini pia endapo itapatikaniwa na ikasadifu kwamba ndio wakati wako wa mwisho katika maisha yako, waipata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, waingia peponi kwa sababu umekufa katika mazingira mazuri, mazingira masafi, mazingira ambayo kwamba yayaridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, Mtume alisema katika hadithi, iko katika riwaya mbili, asema idha maradtum bi riyadil jannati farta'u, mukipita katika viwanda vya peponi lisheni, mukipita katika mabustani ya pepo kaeni mulishe katika viwanda hivyo na mabustani hayo. Masahaba wakamuuliza, wama riyadhul janna, ni vipi hivyo viwanda na mabustani ya pepo? Mtume akasema majalisul ilm, katika riwaya nyingine hilaqu dhikr, vikao vya watu kufundishana ni vikao vya peponi. Mtu akipita kwenye vikao hivyo alishe. Kifika mahali watu wasomeshana, kaa utasoma angalau mawili matatu. Wakimbilia nini? Kipindi. Wakimbilia nini? Mpira. Wakimbilia nini unachokuwa ambacho kwamba kitaharibika usipofika? Wanyonyesha.
Kuna maharage umeyachemsha yatateketea. Kaa basi usikize, ni kikao cha kheri kile. Hata kama hutosoma lakini uko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni itikafu, tia nia upate thawabu. Ukikaa na watu wema, manjala sajanas, mwenye kukaa na watu wema naye pia atakuwa miongoni mwao. Basi katika mazingira ya pili, ndugu zangu, ambayo mtu maisha yake yakikatikia hapo, akitolewa roho kwenye mazingira hayo atakwenda peponi, ni katika mazingira ya mtu kusikiza ilmu, mtu kwenda kusikiza darasa. Kuwa haswa na uradi wako. Ukisikia darasa mahali nenda, ukisikia mahali kusomeshwa kitu nenda. Ukisikia shekhe amekuja kutembelea katika mji wenu atafanya darasa baada al-maghrib, baina al-maghrib wal-isha, nenda. Zile hatua za kutoka kwenu nyumbani mpaka kufika mahali pa darasa na kukaa kwenye darasa mpaka kumalizikiwa, hatua za kurudi kwako nyumbani, zote hizo ni thawabu umejitilia katika akaunti yako. Kwa nini usizitumie hizi nafasi? Mazingira ya tatu, ndugu zangu, ambayo mtu maisha yake yakimalizikia hapo ataingia peponi na atakuwa mpata mwisho mwema, as-salatu ala almayyiti wa dafnuhu, kumswalia maiti swala ya jeneza na kuhudhuria mazishi. Mtume aliona jeneza la pita la Myahudi, si Muislamu, akasimama. Kwa sababu akamwambia innahu yahudi, Myahudi yule. Sema kwani si nafsi? Onda mauti pia ile nafsi. Qur'an imetuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, haikusema kullu mu'minin, kila nafsi, kafiran kana am mu'minan, iwe nafsi ya kiumini au nafsi ya kikafiri, itaionda kilevi cha mauti. Mtume alisimama, jeneza la Myahudi lapita. Sasa kule kumswalia ndugu yako Muislamu, umeona jeneza, huna na kazi ya maana, huna unalokimbilia, ingia pata hizo thawabu za kuswalia maiti, nenda kazike, si lazima mjue nani, muhimu ni Muislamu, swalia, nenda kazike, nenda zako, umshajiingizia kitu katika mema yako. Mtume alituambia ya kwamba haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu kumtendea Muislamu mwenzake ni haki tano. Kila Muislamu afaa kumtendea Muislamu mwenzake haki tano. Miongoni mwa hizo haki, ittiba'ul janaza, kulifuata jeneza. Ukiliona jeneza na huna dharura, huna mbio, huna dharura ya maana ya kukosesha hiyo, eka pikipiki kando, ni gari eka kando, ni kazi yako waona haina haraka, jiekee kando, swalia maiti ile, hudhuria mazishi yale, shika ndia, nenda zako. Mtume akasema katika hadithi, man shahida aljanazata, yoyote mwenye atakayeshuhudia sala ya maiti, hatta yusalla alaiha, mpaka maiti ile ikenda ikaswaliwa, jeneza ile likaenda likaingizwa msikitini au popote likaswaliwa, falahu qiratun, ana qirat moja. Waman shahidaha hatta tudfana, na mwenye kushuhudia jeneza mpaka jeneza ile likapelekwa mazikoni kukazikwa, falahu qiratani, ana qirat mbili. Masahaba wakauliza, wamal qiratani ya rasul, hizi qirati nini? Akasema mithlu aljabalaini alazhimain, ni mfano wa majabali mawili makubwa. Yani zile thawabu atakazozipata ni mfano wa majabali mawili makubwa sana, atazipata hizo mwenye kuhudhuria sala ya maiti na mwenye kuhudhurikia maziko yake. Wa fi riwaya, na katika riwaya, asgharuhuma, yani dogo la hiyo qirat, mithlu Uhud, ni mfano wa jabal la Uhud, dogo lake. Je, kubwa itakuwa kiasi gani? Basi una mbili, ikiwa utahudhuria sala ya jeneza na utahudhurikia mazishi ya jeneza ambalo kwamba umeliona lapelekwa msikitini kuswaliwa au laswaliwa mahali kisha lipelekwe maziarani likazikwe. Kuna fadhila kubwa ndugu zangu, kuna malipo makubwa, na kubwa zaidi, lau hapo wakati wenda kuswalia maiti na wewe ndiyo ukatolewa maisha yako hapo yakakatikia hapo, wewe ni moja kwa moja peponi. Hapo wakati umekwenda kuzika na wewe ndiyo ukafia hapo, basi hapo uko moja kwa moja peponi. Wataka mazingira gani zaidi ambayo kwamba yatakuwa ni mazingira mema? Wataka mazingira gani mengine ambayo kwamba yatakuwa ni mazingira masafi? Na watu wamekufa huku wasokota bangi zao, na yuwaambia watu leo hii inaivuta na sikio, kumbe ndio wakati iwafa.
Leo nitazivuta mbili mbili hizi, kumbe ndio wakati yuafa. Kuna kijana yuaoshwa, ametolewa mongokaa kwenye mdomo wake, ile kutawadhishwa maiti ile, kitia vidole kwenye mdomo, atolewa mongokaa, amekufa akiwa tafuna bado. Fikiria yale mazingira ambayo uko lao, hapa ndio Israeli watumwa kuja kunitoa roho mazingira haya, nendaje kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mazingira kama haya? Kila mmoja yuwakosea, lakini wakati wakosea, hebu fikiria kwanza, hili ninalolifanya lau hapa ndio nafa, mazingira niko salama mimi? Si lazima uwe mgonjwa. Basi kuhudhuria swala ya mwenzako aliyetangulia mbele za haki, kuhudhuria kumzika ni katika mazingira ambayo endapo utakufa kwenye mazingira hayo utakuwa umeenda moja kwa moja peponi. Ndio Mtume akasema haqqul muslimi ala almuslimi sittun, katika riwaya haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake, katika riwaya nyingine ni haki sita. Asema idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana ndugu yako Muislamu pishie salamu. Wa idha da'aka faajibhu, Muislamu mwenzako akikuita kwenye hali yake, kwenye shughuli yake, muitikie wito. Wa idha stansahaka fansah lahu, akikuomba nasaha mpe nasaha. Wa idha atisa fahamida Allah fashammithu, akichemua akasema alhamdulillah, mwambie yarhamuka Allah, na yule atakwambia yahdikumullahu wa yuslih balakum. Mazungumzo haya yazungumzwa tangu fasli awal na thani huko chini katika vilasi. Wa idha marida fa'udhu, akiwa mgonjwa ndugu yako Muislamu nenda kamtembelee. Wa idha mata fattabi'hu, na akifa fuata, hudhuria kwenye swala yake ikiswaliwa, na hudhuria kwenye mazishi yake anapozikwa. Sehemu ya mwisho ndugu zangu, ndo sehemu ya kumalizia, ingawa ziko sehemu sita. Sehemu ya mwisho, endapo maisha yako yatakatikia hapo, utakwenda moja kwa moja peponi. Asema i'adatul marid, kwenda kumtembelea ndugu yako mgonjwa. Sisi ndugu zangu hatutembeleani tukiwa tu wagonjwa, hatutambuani tukiwa bado tuko duniani. Mara nyingi utatukuta sisi twatambuana siku za mazishi. Yaani sisi tumetosheka na undugu wa kuzikana, yaani twafurahia na twasikitika siku mwenzetu ameondoka. Hapo tutajuana kama ndugu. Ndugu yako leo atakupigia simu wewe akwambie mke wangu amejifungua hospitali, bili imenisumbua. Utamwambia nini? Hautomsaidia haraka upesi? Starehe zako ndio tusumbue sisi. Kwani wakati mimba ya kuwa ulikuwa hujipangi? Mimba umeiona yanza tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa, we wala tu. Hutokwenda usimame na ndugu yako, hutokwenda umsaidie ndugu yako. Ukupigia simu, wife yuko hali mbaya, amejifungua lakini amebleed sana, naomba msaada wako. Starehe zako bwana, mimba imekuja kupitia starehe, sasa mbona tusumbue sisi huku? Lakini ndugu huyo huyo lau atakata roho mkewe, wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kwenda kulipia bili ya hospitali, atolewe mkazike. Pole brother, Mungu atakupa mke mwingine, utaweza kumliwaza nini, ashamalizika sasa. Lakini ule wakati ilikuwa tuchangianeni ndugu zangu, tusaidianeni, aishi huyu, ingawa maisha yako nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini tujitahidi zile jitihada za kibinadamu, kuna atakayesimama. Sisi ndugu zangu twatambuana na kujuana mazishini. Ami yako huyu, mjomba wako huyu, shangazi lako huyu, mtu fulani wako huyu, tubadilishana namba pale, na baada ya pale hakuna hata kuambiana salamu alaykum mpaka mazishi mengine. Ndio vipi bwana, tulionana wapi? Mazishi ya babu 2005 huko. Tunaona tena 2025 sasa, baada ya miaka karibu 18 20 tutaonana. Babu alipokufa ndo tulikutana, namba ni ile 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 ile. Basi baada pale hakuna mutabaa wote, angalau kujuliana hali, na ndio hivyo maisha yetu. Sasa ndugu zangu, kule kwenda kumtembelea mgonjwa ni katika mazingira ambayo lau utakufa kwenye mazingira yale waenda peponi. Si lazima mgonjwa awe ni wako, si lazima awe ni familia yako. Toka tu nenda zako Makadara, waangalie wagonjwa wa Kiislamu na wagonjwa sio wa Kiislamu. Tafuta angalau ni chungwa zako mbili tatu, mpe yule, mtilie dua yule, nenda zako, umejengea pepo yako.
Kuwa na uradi wa kwenda kutembelea wagonjwa. Jiwekee angalau kila baada la asri Ijumaa mimi nitakwenda zangu Makadara. Watu waingia na mimi naingia. Taingia kule nimuombe dua yule anijue yule. Waweza kwenda kule ukakuja kushtuka kwamba kuna mjomba wetu kumbe ni mgonjwa mwezi sasa, si hatujui. Sasa umeenda umesalimia wagonjwa, umewapa moyo, umemtia moyo. Kuna wagonjwa wengine maskini hawatembelewi na watu wao. Labda wewe ndio utakuwa mtu wake. Vipi hali yako bwana? Tuko lini hapa? Kwa mtu fulani fulani. Kwenu wapi wewe? Kwetu mimi ni ugatuzi line 10 kule. Mimi pale tuko ugatuzi. Kwani babako nani? Mtu wako nani? Ngoja kwa habari jamani, kuna mtu wenu kule apata ajali tangu juzi, simu hana lolote, yuendelea matibabu. Angalau ukawa ndio njia ya watu wake kwenda kujua yuko wapi. Kuwa na mazoea kwenda makaburini, watie imani, kwenda kuona wagonjwa, watamani hawa angalau nao pia wawe wazima, warudi wafanye shughuli zao, lakini wako hapa vitandani. Sasa i'adatul maridh, kwenda kumtembelea mgonjwa ni mazingira ambayo endapo utakufa kwenye mazingira hayo utakwenda moja kwa moja peponi. Tuko wapi sisi nafasi kama hizi? Twazitumia nafasi hizi? Aweza kuwa mgonjwa ndugu yako akalazwa akatibiwa mpaka akatoka akaja akakutembelea wewe mtu mzima. Akija amekonda maskini na bakora yake, vipi hali? Nilikuwa Makadara bwana, mwezi wa tatu huu, lakini ndo natoka toka angalau ndo naanza kutoka basi, jana leo siku ya pili. Sijui mimi. Lakini ndo ametoka sasa, ankuja kutembelea mzima na afya yako. Na usiokuwa na haya hata kumsafirisha kumtoa ende zake pia hutoweza. Basi kwaheri bwana, kwaheri, huyo ende zake. Ankuja kutembelea wewe mzima, yeye mgonjwa baada ya kupoa. Huu sio Uislamu aliotuatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume asema katika hadithi, innal muslima idha aada akhahu, Muislamu anapokwenda kumtembelea mgonjwa ndugu yake Muislamu, lam yazal fi khirfati aljannati hatta yarji'a, hato hata kuwa katika mazingira ya peponi mpaka atakaporudi. Yani ule wakati wapanda gari hapa unaenda kwa Makadara, hiyo njia yote uko kwenye pepo hapo mpaka kufika kwako. Ina maana ukikatikiwa na maisha hapo katikati, basi wewe katika maisha katika viwanda vya pepo, kwa sababu kilichokutoa kwenu mpaka kwenda kule, wenda kumtembelea ndugu yako mgonjwa katika mazingira atakayokuwa. Man aada marida, Mtume asema mwenye kumtembelea mgonjwa, au zara akhan lahu fillah, au atakayejitoa tu leo acha nikamtembelee ndugu yangu, si mgonjwa lakini tumpezana na wiki simuoni, ngoja nikamtembelee. Nadahu munadi, kuna mwenye kunadi hunadi, ingawa sauti hii uisikini, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, asema antibita wa taba mamshaka, wewe umekuwa mzuri na huo mwendo wako wa kwenda unakokwenda pia ni mzuri. Watabawata min aljannati manzila, na umeshukia katika mashukio ya pepo. Wamtembelea mgonjwa ndugu yako Muislamu, au si mgonjwa lakini tu hujamuona siku mbili tatu, ukaona hata nimtembelee kwake. Sasa ule wakati wenda malaika wakunadia kwamba wewe huo unaokwenda ni kuzuri, wewe mwenyewe pia ni mzuri, kisha mazingira uliyopo hapo mpaka kufika unakokwenda ni mazingira ya pepo. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam, tuambiwa katika sheria ya kwamba ziyaratul maridhi mustahabba, kumtembelea mgonjwa ni jambo la pendekezeshwa. Sawaun kana almaridhu muslima, ni sawasawa yule mgonjwa awe ni Muislamu au kafiran, au hata awe ni kafiri, muhimu ni mgonjwa, kumtembelea kuna kheri zake. Yule mama alokuwa akimwekea Mtume uchafu kwenye ndia, adui wa Mtume huyu, miba ikimwona Mtume hujiweka kando, Mtume akapita. Siku hiyo akitoka Mtume haioni ile miba, akauliza vipi, ambao mama ni mgonjwa, kwenda kumtembelea. Kifika, vipi hali yako, mzima? Aliona hayo yule mama, huyu unayemtendea uovu amekuja kunitembelea. Alipiga shahada yule mama. Sisi ndugu zetu wenyewe katika familia hatuwatembelei, achilia mbali mtu wa kando au jirani, ndugu yako katika familia yako. Tulimwambia bwana sisi alikuwa asivute sigara, hiyo TB zake bwana, tulimwambia sisi, ndio ashakuwa mgonjwa, mtembelee. Hata kama ulimwambia, lakini ndio ni mgonjwa sasa na ndugu yako. Hata kama ulimwambia usifanye hichi kitu, usile mgokaa itakuua hii, Usile hivi vitu. Yuko bwana tumemzika juzi juzi hapa kula mgokaa mpaka mfanya kansa ya koo, chakula hakipiti maskini. Lakini hatufai kumbeza, tumwambie tulikwambia usile hivi vitu, angalia sasa utakufa. Ndo ashafanya na ndo ashajonjeka, tumtembeleeni. Ule wajibu wetu wa dini kwake tuufanyeni. Tulimwambia hakusikia, hayo ni mengine. Kwa hiyo kumtembelea mgonjwa awe ni Muislamu au asiyo Muislamu, kule kwenda kumtia imani, ni jirani yako, ni jamani, muda mwenzako, angalau kumtembelee, sababu kwanza wamtia furaha. Zimekuja hadithi kadha wa kadha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam aada Aba Talib, alimtembelea Abu Talib ammi yake, na alikuwa si Muislamu, ni mgonjwa, kaenda mpaka kwake, yuwakata roho, amwambie silimu ammi yangu, nitakuombea msamaha. Lakini kwa kuwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ishashuka, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, humuongozi Muhammad umpendaye wewe unayemtaka, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza. Akawa Abu Talib hakutauliwa kuingia katika uongofu wa Uislamu, lakini alikwenda kwa ammi yake, pamoja na kwamba si Muislamu, ammi yangu silimu, nitakuombea msamaha mimi. Hakusilimu wala hakupiga shahada. Achilia hilo, Mtume kuna kijana wa Kiyahudi, ghulamun yahudiyun khadimun lahu fil Madina, famaridha, akawa mgonjwa, faadahu nabii, Mtume akamtembelea kwenye maradhi yake, wadaahu lilislami wanutqi bishahadati alhaqi fafaal, akaenda akamuona kwenye hali ya ugonjwa, amka shahada, akamwangalia babake, ni ati Abul Qasim, sikize anavyosema Muhammad, akatamka shahada na akaingia katika daira ya Waislamu. Mara nyingine inawezekana kuna mtu ataka kule kuoneshwa tu uzuri wa dini yetu aingie katika Uislamu. Sisi hatukumuonesha ule uzuri wa dini. Jirani hata kama si Muislamu, umesikia ni mgonjwa, nenda. Wa ila labda akufukuze, hataki watu, hataki wageni, hataki kutembelewa au mengine, lakini amekufungulia mlango wa kwenda kumjulia hali, kamjulia hali, ndugu yangu, hali yako, una neno mzima, asikuoni bana mtaani siku hizi. Akafikirie kwamba mimi na ndugu zangu ambao kwamba ni Wakristo wenzangu au hatuna dini sote, huyu Muislamu ndo amekuja kunitembelea. Akaathirika na ile dini ya Uislamu. Kwa ndugu zangu, tuombeni mwisho mwema, lakini mbali na kuomba mwisho mwema, tujaribuni tuishi katika mazingira mazuri, ili wakati roho zetu zatolewa tupatikaniwe katika mazingira mazuri, tuupate mwisho mwema na tuipate pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.